Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu.
Fresh eh?
Fresh fresh.
Bwana, kabla ya mechi haijaisha sasa hivi mnaongoza kwa bao 6-0 dhidi ya Dodoma Jiji na tumeona kiwango kizuri cha Elie Mpanzu, Kibu Denis na wachezaji wengine ndani ya kikosi cha Simba. Wewe kwako, kabla mechi haijaisha, unaona Simba itamaliza kwa ushindi wa magoli mangapi?
Magoli mengi sana, inaonekana mchezo wazi unaongoza. Mimi leo sikuingia uwanjani kwa sababu najisikia vibaya, nimeamua niangalie mpira hapa nje, lakini Azam kitu alichokifanya sio kitu kizuri. Sasa sijajua baadaye atoe taarifa shida ilikuwa nini, kwa sababu tunaangalia mpira, matangazo yamekata. Kwa kweli hatujafurahishwa nacho, kwa sababu tunapata burudani, Mpanzu anacheza mpira, unaona mpira unapigwa, mpira wa Ulaya, unaona zile transformation zinapigwa. Kwa nini usienjoy rafiki yangu?
Labda ni tatizo la kiufundi tu.
Ndio maana waje sana taarifa sasa, tuambie, watuombe msamaha, au ndo wanalipiza kisasi?
Hapana, hapana.
Kama wanalipiza kisasi watuambie, kwa sababu tunaona, unajua mimi naangalia mpira wenyewe shahidi, matangazo muda wote yanaendelea mpaka sasa hivi mpira umegoma, tuoni. Kwa imagine sisi tupo hapa karibu na KMC tunapata matokeo, walikuwepo huko nyumbani. Kwa hiyo Azam waje na taarifa sahihi tujue shida ni nini, matangazo kukata.
Mtani wako ameona ambacho umekifanya leo dhidi ya Dodoma Jiji, kabla mechi haijaisha unaongoza kwa mabao 6-0. Unasemaje ukikutana na mtani, nini kitatokea?
Wale mabaunsa walijua na waliota na mission ilipangwa kabisa kwamba walijua hii Simba ni ya moto, hii Simba ishikiki, Simba imewaka, Simba ya moto. Na sisi kitu kibaya au dhambi kubwa sisi tukiona timu ina jezi ya GSM tu mama. Yaani Simba kiona logo ya GSM. Kwa hiyo Yanga wenyewe walijishtukia kwa kitu kugundua kwamba sisi logo yetu za GSM. Na dabi ipo. Niwaambie kabisa sijidanganye, dabi ipo na kipigo kipo pale pale. Labda badilishe jezi zisiwe na GSM, tutaonea huruma. Ila tukiona ile logo tu ya GSM. Jana ametuita tukale futari. Sisi hatuna yana, tumeenda, tumekula futari. Lakini kipigo kipo pale pale, hatuwezi kumwacha mtu salama. Futari tunakula na kipolo tunakula. Yaani si kama yani hatuwezi kumwacha mtu si salama, si ni kipigo tu. Yeah.
Asa nimesikia baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba wakisema kwamba kile ambacho kimetokea wapi kwa Mkapa ni kilikuwa kimepangwa na nyinyi wenyewe klabu ya Simba, bodi ya ligi pamoja na kamati ya ligi kuu nzima kwamba msicheze kutokana na sababu ambazo wanazijua wao wenyewe. Hili lina ukweli ndani yake?
Ukweli hiyo hamna, na wewe shabiki wa Simba hawezi kuongea habari kama hiyo, kwa sababu sisi ndio watu pekee ambao tunaitaka mechi. Ila ukiangalia sisi timu yetu ina wachezaji wa kigeni wengi, kwa hiyo lile tukio wale mabaunsa Yanga kuja kuwatisha wachezaji, wachezaji wakaogopa, wakaishi labda kuna vita wala wavamizi, japo sisi tushazoea mabaunsa. Kwa wachezaji waliingiwa na hofu. Ndio maana klabu ya Simba ikatoa taarifa kwa umma kwamba hatutashiriki mechi mpaka asubuhi, kuwatoa hofu wachezaji. Kwa sababu kumbuka tuna wachezaji wengi wa kigeni. Kwa hiyo mchezaji wa kigeni anapoona mtu anaenda kufanya haki yake ya kikanuni, alafu anatokea watu wasiojulikana anavamia basi, wachezaji wanaogopa. Kwa wachezaji wameogopa, wameona labda kuna vita, labda tupo Ukraine, labda hapo, ndio maana sababu hata mechi imegairishwa.
Bwana, neno la mwisho tukienda kumalizia mechi kipindi cha pili, Dodoma Jiji dhidi ya Simba, una neno gani la kumalizia?
Walete tu ndugu zao.